Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Shajara. Kama ambavyo tulikujuza mapema hii leo, leo ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi wa pili, kila ifikapo Februari 11 kila mwaka ni siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, lengo likiwa ni kutoa fursa kwa wote kuchukua msimamo kwa ajili ya wasichana na wanawake hasa katika sekta hii muhimu. Na katika kuadhimisha siku hii ambayo ilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 2015, shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu na Sayansi na Utamaduni UNESCO linaeleza kuwa wasichana wanaendelea kukumbwa na baadhi ya changamoto, lakini licha ya changamoto hizo tunaona wengi wakiwa wanapita huko na kuweza kufanikiwa, na tutajadili hapa kuhusiana na siku hii, lakini hasa kutoa lengo likiwa ni kuhamasisha wasichana na wanawake zaidi katika fani hii ya sayansi. Na hapa studio tuko na Dr. Hulda Gideon ambaye ni mratibu utafiti mwandamizi kutoka COSTECH. Karibu sana Dr. Hulda. Naam, pamoja naye tunaye mhandisi Grace Msumali. Karibu sana.
Asante sana.
Na karibuni sana na heri ya siku ya kimataifa kwenu.
Asante sana.
Karibuni sana na hongereni sana.
Asante sana.
Naam, kwanza tufahamu siku hii ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi. Kwa mujibu wa taarifa zinasema kuwa sio idadi kubwa, lakini hivi karibuni tumeshuhudia wanawake na wasichana wengi wakiingia katika masuala ya sayansi. Siku hii inawapa fahari gani, Dr. Hulda?
Kwa kweli kama mwanamke ambaye nimesoma masomo ya sayansi nafarijika sana kuona dunia nzima imeona umuhimu wa wanawake kupewa siku maalum kwa ajili ya kuazimisha masuala haya ya sayansi. Kwa sababu ukiangalia kwenye ile huko nyuma historia inaonyesha wazi kwamba wanawake wengi hawajashiriki, hawajapata fursa ya kushiriki kwenye masuala ya sayansi, na ndio maana kweli katika ngazi ya kimataifa wakaona kuna umuhimu wa kuwa na siku maalum kwa ajili ya kuadhimisha masuala ya wanawake na sayansi.
Yeah. Naam, Grace, hii pia kwako ni fahari kiasi gani?
Hii siku inaonyesha jinsi dunia ilivyokubali kwamba wanawake kwamba wanaweza, na hasa katika sekta hii ngumu ya sayansi kwamba kuna wanawake wengi ambao wapo katika hii sekta, na pia hii siku inatukumbusha sisi wanawake kwanza kwamba tunaweza, na wale ambao walikuwa washaanza kukata tamaa wakiona wenzao pia moyo wanaweza kutia moyo upya, na wale wanaotaka kuingia katika hii sekta wanapata mwamko wa kuweza kujiunga katika hii sekta ya sayansi.
Sasa kuna mambo mengi katika kuchagua tasnia ama fani ya mtu kusomea. Kuna biashara kwa hapa nchini, kuna masuala ya sayansi, lakini kuna masuala pia ya sanaa. Mimi nimechagua sanaa, umechagua sanaa pia.
Lakini nimesoma sayansi.
Lakini hata mimi nimesoma sayansi. Kwenu uchaguzi wa kujikita sasa kwenye ile sayansi ya ndani huko ulikuwaje? Tukianza kwako Grace.
Mimi kwanza sayansi nilikuwa naipenda, nilikuwa napenda kuvuruga vitu kuanzia utotoni, lakini kitu hasa kilichonifanya nipende kuingia katika hii sekta ni zamani hivyo kwa mdogo, kuna movie niliangalia inaitwa Airspeed ya kuhusu binti fulani, walikuwa kwenye safari ya ndege wakapata shida angani, radi ikapiga ndege, watu wote wengine walikuwa hawana fahamu, wengine walikuwa wamekufa, alibaki msichana peke yake. Sasa katika ile process ya alibaki yeye, uzuri kwa kuna mawasiliano na tawa iliyoko ardhini, kwa akawa anapewa maelekezo ya jinsi ya kuland hiyo ndege, kuitua ndege salama. Kwa hiyo ile ikanihamasisha, ikanifanya mimi nitake siku moja labda niwe pilot, I mean rubani, au nitengeneze ndege au kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukaendelea ukaenda shule ya msingi. Maanake ulikuwa shule ya msingi bila shaka, eh?
Ndio.
Sekondari pia ukaendelea kuipenda sayansi.
Ndio.
Hebu tupe historia kidogo. Katika kusoma kwako sayansi ilikuwa rahisi ama ulikuwa unaona ni ngumu lakini unapambana kufanikisha ndoto yako? Ama unajua kuna mtu mwingine anakipenda kitu japo ni kigumu lakini anapambana afanikishe. Lakini kuna mtu mwingine anakifanya tu na anaona ni rahisi. Wewe kwa kweli kwaje?
Mimi kwangu mimi nashukuru Mungu kwamba nilipewa uwezo mzuri katika masomo ya hisabati na sayansi. Kwa hiyo hao masomo nilikuwa nayapenda sana, yani kwangu mimi nilikuwa naona rahisi, sasa hisabati. Kweli ilikuwa ninaipenda, ninapenda challenges zake. Ndio maana Hisabati naipenda sana.
Hisabati hii.
Yani hata ukiniamsha kesho asubuhi, somo gani unapenda?
Maana watu wanasema hisabati ni ngumu.
Napenda hisabati.
Haya.
Kwangu mimi nafikiri story ni tofauti kidogo na mwenzangu Grace. Mimi aliyeniinspire kusoma science ni baba yangu. Tangu nimekuwa mdogo, story ya baba ni masuala ya science. Yaani nafikiri mtu ambaye alikuwa ameamini zaidi kwamba life is all about science. Kwa hiyo nimekuwa hivyo nikiamini kwamba maisha ni sayansi. Kwa hiyo sikuona wala sikufikiria another option. Kwa hiyo nikajikuta tu nimeingia kwenye hiyo trap kwamba I have to go there kwa sababu ndio imani niliyojengeka hivyo. Na nafikiri umeuliza hilo swala kwamba sasa ulivyoingia kwenye yale masomo uliyaonaje? Mimi sikuona tofauti kusema kweli. Ile dhana ya kufikiria kwamba labda huku science ni kugumu kuliko huku kwingine sikuiona. Kwa sababu naona especially ukija kwenye mathematics ni kwamba una spend muda mfupi kuelewa hesabu kuliko kusoma literatures, kwa sababu utasoma vitu vingi. Kwa hiyo kwenye masomo ya science uzuri wake ni kwamba ukishaielewa ile theory ukaicapture vizuri basi.
Unajua mimi nilikuwa nashangaa sana. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye anakuambia eti Kiswahili ndio somo gumu kwake, wakati physics anafaulu. Sasa shangaa huyu vipi? Wewe ni somo gani lilikuwa linakupa shida? Nianze.
Kwa kweli kama ulivyosema, somo la Kiswahili kwangu mimi halikuwa jepesi. Kwa hiyo nilikuwa na struggle kwenye Kiswahili. Yeah. Sasa sijui kwamba ni kweli labda ni kigumu au ndio hiyo kwamba psychological, kwamba tayari nilikuwa nimeshafikiria kwamba maisha ni science labda. Kwa hiyo ile ikawa nafikiri ni affect.
Grace, wewe ulikuwa unasumbuliwa na somo gani?
Kiswahili na historia. Ilikuwa vigumu sana kwangu. Nilikuwa napambana.
Maanake unajua kuna mtu akisoma haya akiwa amechukua mchepuo hayo masomo, labda anasema HKL. Anaonekana kama amechukua masomo ambayo ni Kitonga yani. Lakini PCB inaonekana kwamba sasa hii ni hatari kweli kweli. Lakini tunaadhimisha siku ya sayansi kwa wanawake. Ukijaribu kupima si wanawake wengi sana wako katika sayansi na ukilinganisha na wanaume. Kwa mfano mimi wakati nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kuna kozi kwa inaitwa Petroleum Engineering. Ilikuwa na wanafunzi kama 25 hivi wakati huo, lakini wasichana ni wachache sana, kama watatu hivi. Kadhalika na kozi nyingine za engineering na vitu kama hivyo. Unadhani kwa nini hakuna wasichana wanakuwa wachache kwenye sayansi ukilinganisha na wanaume? Hulda.
Nafikiri ni hiyo tradition ambayo imejijenga kwamba haya masomo ni magumu na sio mazuri kwa wanawake. Kwa sababu nafikiri kuna hiyo thinking hiyo kwamba wewe ni mwanamke sasa utaendaje kusoma engineering? Utakuwaje fundi? Na in fact wakati ule hawakwambii, hawatumii language ya kuwa engineer, wanasema fundi mchundo. Kwa hiyo tayari kisaikolojia msichana anaanza kufikiria sasa mimi nitakuwaje kule? Unaambia sasa wewe ni msichana unasoma mambo ya let's say kwa mfano mimi nimesoma biodiversity. Swali lilo kubwa tu alikuwa ananiambia, hivi wewe utaendaje kule porini ukashindane na simba? Unaona? Kwa hiyo ni namna tu ambayo jamii imelichukulia swala la sayansi.
Naam.
Naam, kama ambavyo tulikujuza, asante sana Dr. Hulda kwa ufafanuzi huo. Kama ambavyo tulikujuza, leo ni siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, na hapa tumetembelewa hii leo na wanawake katika sekta hizo za sayansi ambao wanafanya makubwa licha ya kwamba muda kidogo ama kitambo kidogo ilikuwa inaonekana wanawake kuingia katika sayansi ni swala gumu, lakini tunaungana pia ikiwa hapa studio tunaye Dr. Hulda Gideon ambaye ni mratibu utafiti mwandamizi kutoka COSTECH. Tunaye pia mhandisi Grace Msumali na hivi sasa tunaungana na Conserva Msigwa, dokta kutoka DIT. Karibu sana dokta.
Karibu sana. Hapa nadhani
Na heri pia ya siku ya kimataifa kwako ya wanawake na wasichana katika sayansi. Karibu sana dokta.
Karibu sana dokta.
Hapa tulikuwa tumeanza mjadala
Na amekaa kisayansi. Lakini pia tutazungumza na mhandisi Mary Prisca Mahundi. Huyu ni naibu waziri wa maji. Mary Prisca Mahundi, mbunge, naibu waziri wa maji. Tutazungumza naye hapa akiwa ni miongoni mwa wanawake katika sayansi. Lakini kabla ya kuzungumza naye tuanzie kwanza hapa.
Dr. Msigwa, tuanzie kwako. Karibu sana kwa mara nyingine. Hebu tuanze tu, tulianza na mjadala hapa kuweza kufahamu nini ambacho kilikuvutia kuingia katika sayansi.
Kilichonivutia kuingia katika sayansi, sio kwamba kilikuweko kitu special kilichonivutia kuingia katika sayansi. Kilikuwa ni kwamba mimi performance yangu nilivyokuwa nasoma nilikuwa na pasi masomo yote.
Hata Kiswahili.
Science, arts. Nilipasi yote. So automatically nilijikuta niko kwenye sayansi. Na mimi niko engineer, electrical engineer. So nilijikuta niko kwenye sayansi. Na nimesoma enzi hizo, mimi nimemaliza form 4 82. Degree nimemaliza 90.
Mwaka 1982 ndio nimemaliza form 4.
Form 4 85. Nikamaliza 84, nikamaliza form 6. Then kwenda universities, nilibahatika kwenda Urusi huko tena it was engineering. Nilikwenda engineering. Hatukuwa kama wazazi wa sasa hivi mnawaguide watoto, nataka awe daktari, nataka awe engineer, no. Inakwenda
na mtoto akizaliwa tu mzazi anasema
nataka mwanangu awe daktari.
Huyu atakuwa daktari.
Nataka cheche tena tunajaribu kwa aende akawe engineer, aende akawe daktari. Sisi wazazi wetu hawakuwa hawajui, ni wazazi wa miaka hiyo. Kwa hiyo kwa sababu performance yangu ilikuwa nzuri, nilikuwa nakwenda tu. Sikuwa na influence yoyote. Nilikuwa nimekuwa electrical engineer, sikuwa najua kama niwe civil engineer, niwe fundi wa mechanical, sijui niwe umeme, hapana. Nilijikuta tu kwa sababu performance iko, nikawa electrical engineer.
Haya, so msikie sasa mhandisi Mary Prisca Mahundi. Karibu sana naibu waziri. Hongera sana kwa siku ya wanawake katika sayansi.
Asante, nashukuru.
Naam, karibu sana kwenye mjadala. Na kama tulivyouliza pia ambao tuko nao hapa studioni, wewe ni kitu gani ambacho kilikuvutia kuwa mwanasayansi ama kuwa mhandisi?
Mimi kilichonisababisha kusoma sayansi ni mazingira ya shule ambayo nilisoma O-level. Nimesoma St. Mary's Mazinde Juu. Kwa hiyo tukiwa pale shuleni, kwanza miaka ile sisi tulisisitizwa kusoma masomo yote. Kwa hiyo mtihani wangu wa form 4 nilifanya mitihani yote ya art na science, masomo 11. Na kama alivyotoka kuongea mwenzangu, ufaulu ulikaa vizuri katika masomo yote. Lakini angalau tulikuwa tunafanyiwa mentoring na walimu. Tunapitishwa katika kada mbalimbali za kuona wanapata watoto wa kike wanaoenda kusoma sayansi. Kwa hiyo nikajikuta nimetengeneza hamu Ya kusoma sayansi na hasa hata sikuwaza kufanya engineering, nilipenda sana kuwa daktari wa kutibu wanawake na watoto. Hiyo ndio ilikuwa hobi yangu. Kwa hiyo nilijitahidi sana kufanya vizuri kwenye masomo yote ya sayansi pamoja na hesabu ili niweze kuwa daktari. Lakini nilifanikiwa nilipomaliza form 4. Nikaingia form 5 nikasoma PCB kwa maana ya Physics, Chemistry and Biology ili nielekeze kuwa daktari. Lakini baada ya kuelekea chuoni sasa, hapo ndio mambo huwa yanabadilika. Unakuta zile marks kwa mwaka ule hazikuniwezesha kuingia Muhimbili, nikajikuta nimeingia Dar es Salaam Institute of Technology. Kwa hiyo nikafanya engineering ya Electronics and Telecommunication.
DIT sio?
Ndio.
Na kidato cha tano na cha sita ulisoma hapo hapo St Mary's?
Kidato cha tano nimesoma hapo hapo Mazinde Juu, St Mary's, lakini form 6 nilikuja kumalizia Makongo High School.
Tunakuona sasa naibu waziri wa maji ukifanya kazi zako, ukijibu maswali bungeni, machachari pia. Wewe ni mwanasayansi na tunakuona pia kwenye siasa. Ndio hiyo inatafsiri kile ulichokisema kwamba uliweza masomo yote, kwa hiyo inawezekana pia ukaweza yote, sio?
Ya, ni kweli kwa sababu baada pia ya kumaliza degree yangu ya sayansi kwa maana ya engineering, nilisoma degree nyingine ya Science in Business Administration pale Mbeya University of Science and Technology kwa maana ya MUST. Na baada ya kumaliza ile degree yangu ya pili ya art ambayo ina science ndani yake, basi nilienda kufanya Masters of Business Administration in Corporate Management. Nafikiri sasa huko ndo siasa zinapokaa sawa.
Sawa sawa. Tukiangalia elimu kwa mtoto wa kike hasa kwa ambao wamesoma miaka ya nyuma kidogo, kuna vikwazo vingi sana vya kijamii ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikasababisha binti asiweze kutimiza ndoto yake, labda kama alikuwa na ndoto ya kuwa daktari ama mhandisi na vitu kama hivyo. Wewe kwako unadhani nini kinaweza kikafanyika ili kuwa na mabinti wengi sana ambao wapo kwenye sayansi kulinganisha na wanaume?
Kinachoweza kufanyika ni kuwapa watoto hamasa. Watoto wa kike inabidi tuongee nao mara kwa mara kuwaambia kwamba inawezekana na wasiogope na waache uvivu, wajitume, wapende kusoma. Wakati mwingi wao wa maisha yao wautumie kusoma vitabu, kusoma majarida mbalimbali yanayohusiana na masomo yao. Na sisi wazazi ni chanzo kikubwa sana cha kumfanya mtoto aweze kufanya vizuri kwenye masomo yake. Na mahusiano mazuri kati ya wewe mzazi na walimu kama walezi wao yanaweza kumpelekea huyu mtoto kufikia lengo lake la kufanikiwa katika masomo ya sayansi. Na wakati fulani sisi kama wazazi pia kuwaonyesha mifano hai watoto. Kama hivi mnavyotuleta sisi viongozi ambao tumesoma sayansi na tulifaulu vizuri, tulifanya kila kitu kama ambavyo walifanya watoto wa kiume. Japo wakati wetu sisi watoto waliosoma sayansi tulikuwa wachache darasani. Kama wakati nasoma PCB Makongo, unakuta darasa lina watoto 43, lakini watoto 40 ni wanaume na watoto wa kike ni watatu. Kwa hiyo ni wewe mtoto kupata kutiwa moyo. Mimi namshukuru marehemu mamangu, alinitia moyo sana na alitamani sana niwe daktari, lakini haikuwa hivyo, nikaishia kuwa engineer.
Na sio mbaya, sio?
Yeah, it's very okay. Kwa sababu kwanza ukisoma masomo ya sayansi unakuwa na mawanda mapana sana ya kugeuka kufanya lolote lile. Unaona mimi degree yangu ya kwanza nimefanya Electronics and Telecommunication. Lakini baada ya kumaliza chuo DIT nikapata kazi Tazara. Tazara ikatupeleka China. Kule nikaenda kuspecialize masuala ya reli, kwa maana nilifanya signals and telecommunication in railways, kwa maana nilifanya ishara na mawasiliano kwenye reli ili Treni ziweze kusafiri bila kugongana, lazima pawe na watu wanaodhibiti kucontrol masuala ya mawasiliano na ishara kwa madereva wale wa matreni, kwa sababu Tanzania bado reli zetu ni one way. Kwa hiyo kuna vituo maalum kwa ajili ya kufanya kupishana. Ni tofauti na nchi za wenzetu. Kama tulivyokuwa sisi kule China tulijionea namna ambavyo wamepiga hatua kwenye sayansi yao.
Sawa, tutarejea kwako hapo mhandisi, tuwasikie pia wanasayansi wengine hapa studio. Binti na urembo ni vitu ambavyo ni ngumu sana kuvitenganisha, na kuna dhana kwamba binti mrembo yeye anatakiwa asome vitu vyepesi kama vile Kiswahili, masomo ya sanaa, lakini sayansi wanasema ni wale wagumu, kuna ugumu kwenye sayansi, kwa wagumu ndio wanatakiwa. Hii dhana mnaizungumziaje na hasa mkisikia hivyo?
Kiukweli hiyo ni dhana potofu. Na nafikiri kuna umuhimu wa jamii kuitoa hiyo dhana, kwa sababu dhana hii inafanya pia wasichana wasipende kwenda kwenye somo sayansi, kwa sababu wanaona hivi, kwa hiyo mimi natakiwa niwe mtu wa design fulani hivi, lakini si kweli. Na mimi nakumbuka hiyo ilinitokea wakati nasoma chuo. Wakati niko chuo kikuu, alitokea lecturer mmoja akaniambia, wewe unasoma science, unapata muda saa ngapi kupaka lipstick? Unaona? Kwa hiyo hiyo ni notion fulani hivi ambayo imejijenga kwenye jamii. Lakini mimi nawashua kabisa watoto wa kike. Science haikufanyi we rafu. Ni wewe mwenyewe kujua jinsi ya kupangilia muda wako. Kila kitu kina muda wake.
Unajua kuna watu wengine bana wameshaziweka combination, wanaziita nyingine za kike nyingine za kiume. Sasa kuna mtu mmoja aliniuliza, wewe unasoma kombi gani? Nikamtajia. Akaniambia, mbona unasoma kombi ya kike? Akamwambia wewe bana acha mambo yako. Sasa kunakuwa na haya mazingira ya kufanya kwamba vitu fulani vinakuwa vya wanaume, vitu fulani vinakuwa vya wanawake. Hili unalizungumziaje?
Dr. Msigwa.
Hiyo tunatakiwa tuizungumzie kwamba hakuna kitu cha kike, hakuna kitu cha kiume. Huko kuzungumzia kwanza ndio kuna athiri udahili wa watoto wa kike, hasa huku kwenye level ya juu, kwa sababu ya kuzungumza. Ukiangalia udahili, jaribu nilivyokuwa nakuja huku niliangalia udahili wa watoto wa kike kwenye primary school, shule za msingi, udahili wa watoto wa kike tunawazidi watoto wa kiume. Ukija secondary vile vile tunawazidi. Inapokuja huku kwenye vyuo vya juu, udahili wa watoto wa kike umeshuka. Ni hiyo ambayo ni kuzungumza, maneno yanasambaa kwamba hii ni ya kike, hii ni ya kiume. Hakuna kitu cha kike wala cha kiume. Kama nilivyosema, nilivyoanza shule ni kwenda tu, ni performance. Na performance Mungu ametuumba wote sawa. Sijapata kuona research inayosema kwamba uelewa wa vulana ni juu ya uelewa wa wanawake. Tuko na uelewa sawa. Kwa hiyo hakuna ya kiume, hakuna ya kike. Tunatakiwa tuiweke hiyo barrier ya kuondoa ya kike kwenye mazungumzo. Iko hiyo United Nations inasema gender inclusive kwenye language. Tuiangalie hiyo jinsi ya kuzungumza akike, kwa mfano mtoto wa kike na wa kiume, tusiseme huyu mtoto wa kike huyu mtoto wa kiume, tuseme hawa ni watoto. Huyu ni mke au ni mume, tuseme wanandoa. Hivyo yani tuondoe ile kuweka kwamba hii ni tabaka.
Ndio.
Sasa hata katika masomo sasa, masomo yote tunaweza watoto wasichana na wavulana. Kama sasa hivi technology tuko kwenye, hapa kwetu Tanzania tunasema tuko kwenye 5G, Ingawa wenzetu wako kwenye 4G huko. Sasa kila kitu ni automation. Tuna mifano hai, kuna daraja ama madaraja yanajengwa, daraja hii treni ya umeme. Mnaona hii mitambo mikubwa hainyanyuliwi na watu physically. Hapana.
Hata daraja lililokamilika juzi hapa la Tanzanite limesimamiwa na
lile daraja lile. Hakuna mtu anabeba mzigo. Ni brain ya watoto wa kike na watoto wa kiume wote. So hata ukienda hiyo training, ukienda Mwalimu Nyerere kule, ni science na teknolojia ambao tunakaa hapa tuna design, tunakesha yani. Tunakesha ukianyuka kitu hicho hapo. Sasa ni mtoto wa kiume na wa kiume na kike.
Wote wanafanya.
Naam, asante sana Dokta. Wakati pia kwa sababu ya muda, Grace, ukiangalia mazingira ya kusoma hasa katika sayansi, kwa sababu dokta pia amesema tuweke inclusion ya wanawake na wavulana wote kwa wawili. Unadhani mazingira gani yaboreshwe pengine ili kuweza vitu vikae sawa?
Mazingira ambayo yanatakiwa pia yaboreshwe ni pia sisi kwanza watu wenyewe tubadilishe mindset zetu kwamba hichi cha mwanaume, hichi cha mwanamke. Tubadilishe mindset na pia tuwatie moyo watoto wa kike walioko chini na wanaoendelea kwamba masomo ya sayansi sio magumu, hisabati sio ngumu, masomo yote ni sawa, wote wanatakiwa watie bidii katika kile wanachokifanya. Na pia mambo mengine katika sayansi pia ukiangalia kama chuo vyuo hivi vya kama DIT, watu wanafanya projects nyingi nzuri. Kuwe kuna a certain means ambazo zile projects zinaweza kuendelezwa ama kama medias wanaweza kwenda kuzidisplay kwa watu kwamba projects fulani fulani na fulani zimefanywa na wanafunzi hawa, ili hata mtu mwanafunzi akiwepo nyumbani ama wazazi, mtu yoyote akiwa anaangalia nyumbani anaona kwamba watoto wetu, vijana wote wa kike na wa kiume wanaweza kufanya hivi na vitu kama hivi vinawezekana. Kwa hiyo kukiwa na means kwamba vitu ambavyo wanafanya watu vikionekana vinaweza vikamotivate watu kuwahamasisha watoto wao na pia wale watoto wenyewe kuhamasika wenyewe kufuata hivyo vitu vya sayansi.
Sawa, tutaendeleza mjadala huu tukiwa na Mhandisi Mary Prisca Mahundi, naibu waziri wa maji, lakini pia tuko na wageni wengine hapa studioni. Tutapata habari lakini pia tutaendelea na mjadala huu, lakini kabla ya hapo, kwa dakika moja tu, ni namna gani, ni mazingira gani ambayo Dr. Hulda wewe unaona ni kikwazo kwa wasichana kuweza kutimiza ndoto zao kwenye sayansi?
La kwanza ni hiyo tunayosema notion ya jamii, ni stigma ambayo kwenye jamii kwamba hivi vitu ni vya wanaume. Lakini pili, ukitoka kwenye jamii ni ile chain nzima. Mtoto ametoka huko kwenye mzazi ameingia mashuleni. Je, walimu wenyewe wale nao wanamnacha vipi yule mwanafunzi, yule msichana? Kumchukulia sasa kwamba huyu ni mtoto wa kike, jamii iko hivi, huyu mtoto sasa mimi namfanya nini, na motivate vipi ili aende akaendelee na masomo ya sayansi? Kwa sababu kwa upande mwingine ukifika kama hivyo shuleni alafu ukakuta sasa mwalimu naye akili yake iko kule kule kama ile kwenye jamii kwamba wewe mtoto wa kike unahangaika nini hapa? Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike katika jamii nzima, kuanzia kwenye familia, kwenye mashule, viongozi wa serikali mpaka kule bungeni, wote tuna attitude moja. Tukishakuwa na attitude moja kwamba hiki kitu kinawezekana, alafu tukasema wanawake wamechelewa kidogo, sasa tufanye juhudi za kuhakikisha kwamba sasa hii gap ambayo wanawake tumekuwa nayo ya wanawake ambao hawajashiriki kwenye sayansi, tunafanya ili to bridge your gap. Tukifanya wote kwa pamoja kama jamii, naamini kabisa tutafika.
Mambo yanawezekana. Lakini tuendelee kuzungumza na naibu waziri wa maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi. Tumesikia tulikuwa tunazungumza vikwazo ambavyo vinawafanya wasichana wasitimize ndoto zao kwenye sayansi na wewe miongoni mwa vitu ambavyo unasema vilikuhamasisha ama vilikusaidia ni mazingira ya shule uliokuwa unasoma. Unadhani ukiachana na shule uliosoma, ukitazama shule zetu hasa shule za umma zinakosa vitu gani ambavyo vinawafanya wasichana wasiyapende masomo ya sayansi?
Asante. Shule nyingi watoto wa kike wanapata shida ya kufikia ndoto zao za kufanikiwa katika masomo ya sayansi. Nimeshuhudia walimu wanakosa kujitambua, labda niseme hivyo, kwa sababu unakuta mwalimu anamwona mtoto labda anafanya vibaya kwenye somo la hesabu, ambalo ukisoma sayansi hesabu ni lazima ili iweze kukaa vizuri, uweze kufanikiwa kwenye sayansi lazima ufaulu hesabu. Sasa mtoto leo amekosa, amepata 20, badala ya mwalimu kumu encourage, amsaidie, ampe hamasa, ampe maneno ya faraja kwamba jitahidi, fanya mazoezi ya kutosha, usiwe mvivu, fanya mazoezi, nileteni saishe. Akikosea amwambie nenda kafanye correction ulete. Walimu wengi wanakosa huo wito, wamekuwa wakiwa discourage watoto. Hili nimelishuhudia watoto kadhaa wakipata hiyo changamoto. Na kama alivyoongea mzungumzaji mmoja hapo, mpaka kwenye level, yani kuanzia huku chini, mimi huyo au nao waongelea ni watoto wa sekondari.
Ndio.
Unamuuliza kwa nini umeacha kusoma masomo ya sayansi, anakwambia mwalimu alikuwa ananicheka, mwalimu ananisema sana darasani, akiingia anasema leo mnamjua nani alikuwa wa mwisho? Ni Mary Prisca. Sasa kile kitu kinawavunja moyo watoto wa kike. Kwa hiyo ni walimu wanapaswa kujitambua, wawe na passion kuwaweza kuwainua watoto. Lakini kwenye level ya vyuoni ni kweli baadhi ya sisi watoto wa kike wanasayansi ukionekana uko smart, walimu wengi wamekuwa wakitumistreat. Mimi mwenyewe aliwahi kunikuta pale DIT. Yaani unaingia darasani sasa, bahati mbaya umesuka mabutu kama hivi nilivyosuka, mwalimu anakuwa mkali, badala ya kuelekeze kwa upendo kwamba leo mnaenda kwenye kufanya practicals, mnaingia kwenye mashine, usiwe na nywele za kuning'inia, labda ni hatari kwako, unaweza ukanasa ikakuletea shida. Kwa hiyo siku ya practical wote muwe vizuri katika mazingira ambayo yanaruhusu kukuingiza kule laboratory. Sasa mwalimu anakuwa tu mkali. Wewe kwanza ufanani na engineer wewe. Nenda kasome CBE huko. Nani amekuleta huku? Wewe babako kakuleta huku. Kumbe unakuta kwamba mimi kwa mfano mimi mwenyewe najiongelea, yani wala babangu hakunilazimisha nenda DIT, hapana. Nilitafuta shule chuo mimi mwenyewe baada ya kuona kwamba uwezekano wa kwenda kufanya medicine pale Muhimbili imeshindikana. Kwa hiyo nikaenda DIT, nilitafuta nafasi mimi mwenyewe. Baba nilienda kumwarifu, baba nimepata nafasi. Lakini sasa unakuta walimu ndio wanakuwa chanzo cha kupunguza morali ya mtoto wa kike kuona kwamba anaweza kusoma masomo ya sayansi.
Naam, sawa sawa, shukran sana. Manake ndio ile tulikuwa tunauliza hapa kwamba ukiwa mrembo ama ukionekana unajiremba sana unakwambia wewe ufananie na mwanasayansi. Unatakiwa uonekane huko mgumu mgumu fulani hivi. Asante sana. Nikukumbushe tena kwamba ni siku ya wasichana katika sayansi na kwa msichana ama binti yoyote popote pale ulipo inawezekana, na tumeona pia wanasayansi wakifanikiwa ama wakifanya vizuri katika sayansi. Juzi hapa tulikuwa tunazungumza na Lulu Dunia ambaye alikuwa msimamizi wa ukandarasi katika daraja lile la Tanzanite ambalo limekamilika
hivi karibuni ikaanza kutumika Februari.
hivi karibuni Naam. Kwa hiyo wanawake ama wasichana wamefanikiwa na wengine wanafanya mambo makubwa.
Naam, Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tuwe na tuhitimishe hapa Shajara. Mjadala ukiwa leo ni siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, na hapa studio tukiwa na mratibu utafiti mwandamizi kutoka COSTECH Dr. Hulda Gideon, lakini tunaye Grace Msumali ambaye ni mhandisi na tunaye Consalva Msigwa mhadhiri pia kutoka DIT, na tunaye mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi, naibu waziri wa maji akiwa pia kule Dodoma. Wakati tunahitimisha pia mjadala wetu hapa, pengine tuanzie kwako Dr. Msigwa, kitu gani ambacho kwa siku hii pengine unacho cha kuieleza jamii hususan katika masuala haya ya sayansi?
Napenda kutoa wito kwa jamii kwa jumla na hasa kwenye upande wa elimu kwa jamii na serikali, upande wa elimu kufanya ufundishaji uwe wa jumuishi, mitaala iwe ya jumuishi, alafu kwa vitendo, kwa mfano kuanzia level ya primary school watoto wanapojifundisha wawe fanya kwa vitendo. Sayansi wanajifundisha mfano mkondo nyofu, waweze kuunganisha ile circuit ya nyofu ile umeme tai wake, wapewe fursa wale watoto wa kike na wa kiume kufanya zile connections, kuunganisha, yani mtoto wa kike anaunganisha tai inawaka. Hiyo hiyo pande mpaka level hata kwenye higher education, vifaa vikiwepo, wale watoto wa kike na wa kiume wataweza kufanya kazi kwa vitendo. Sasa hivi hali ya kuwepo, tuna wanafunzi wengi, vifaa vya ufundishaji hata practicals ni vichache. Unajikuta mvulana, kwa sababu wavulana mara nyingi wako wana aggressive, wanafanya practicals, wasichana wanazunguka. Hiyo inamfanya grade, anapohitimu akianza kutafuta kazi anashindwa kufanya kazi, inamdiscourage kuendelea na ile njia yake ya science ya engineer kama ni engineer. Lakini endapo atafanya kazi kwa vitendo, ufundishaji wa vitendo, basi wataona kwa vitendo, watapata na morali ya kuendelea na masomo ya sayansi mpaka huku juu tunapata enrollment. Tumeona kwamba enrollment ya science ya wasichana ni kubwa primary, secondary, huku juu inashuka. Ni hivyo kwamba practicals ni ndogo na ile word of mouth, mazungumzo, language hii ya kike ya kiume, basi tuwe tuwasajishe jamii kwa jumla.
Grace, pia kwa upande wako.
Ningependa kwanza kuwa encourage watoto wa kike, msiogope masomo ya sayansi. Ni kila kitu ni kutia jitihada katika wanachokifanya, na pia jamii tubadilishe mindset zetu ya kwamba sayansi ni ngumu na vitu vingine kama hivyo, watoto wa kike hawezi, watoto wa kike wanaweza. Na ndio maana unatuona sisi tuko hapa, unaona wengine wako serikalini kama Madam Mary Prisca. Kwa hiyo wote tubadilishe mindset zetu, na pia kama madam alivyosema, kuanzia level za chini wote tuwe involved katika practical, na pia tusiogope kufanya hivyo vitu. Kukosea ndo kuna kusaidia wewe kupatia muda I mean next time muda unaofuata. Kwa hiyo tusiogope watoto wa kike, tusiogope, tujishirikishe katika masomo ya sayansi na vitu vingi. Jamii tubadilishe mindset, na pia serikali na wadau wote ambao wana uwezo wa kusaidia hizi practical zifanyike katika mashule kuanzia level ya chini mpaka ya juu, waweze kufanya hivyo.
Kabla ya kurejea kwake kule Dodoma, kwa naibu waziri wa maji Mary Prisca, Dr. Hulda, leo pia kuna maadhimisho, ni tupe kwa muktasari japo kile ambacho kitajiri.
Asante. Leo kama ambavyo tulikuwa tunaongelea hii siku ni siku muhimu sana kwa nchi yetu. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambayo ndio imepewa jukumu la kitaifa la kuendeleza na kuratibu masuala yote ya sayansi na teknolojia hapa nchini imeandaa event pale Kijitonyama Kwenye jengo la sayansi kwa ajili ya kuadhimisha hii siku. Lengo kubwa la ile event pale ni kujadili kuhusu masuala ya sayansi, teknolojia, uhandisi pamoja na hesabu, kwa sababu hivyo vitu ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tunataka tuone ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya sayansi, masuala ya teknolojia, masuala ya uhandisi pamoja na hesabu, kwa sababu kama wote tunavyojua population kubwa ni ya nani? Ni ya wanawake. Sasa usipowawezesha hawa huku ili wakachangie kule kwenye uchumi, then itakuwa ni tatizo. Yeah.
Asante sana Dr. Hulda. Turejee kwake Mhandisi Maryprisca Mahundi. Upo pia katika nafasi ya uongozi lakini ya kufanya pia mabadiliko. Wakati tunahitimisha mjadala wetu, kitu gani pia ambacho unaihimiza jamii izingatie katika siku hii?
Okay. Asante kwa nafasi. Kitu ninachoihimiza jamii ni kuona kwamba ifike mahali tuwe tunapokea ushauri mbalimbali ambazo tunapewa na wataalamu kama Dr. Hulda hapo alivyomaliza kuongea. Kama hivi event inayoenda kuifanya, basi wananchi waweze kuona umuhimu wake na waweze kusisitiza watoto wa kike ili waweze kushiriki zinapotokea nafasi za aina hiyo. Kama ni pale chuoni wataalamu wamefika wanatafuta watoto wa kike ambao wanaweza wakawa kama ni model group, basi mtoto wa kike awe mwepesi kujitoa yeye mwenyewe. Lakini vile vile nipende kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha passion kubwa sana kwa watoto wa kike, kwa maana ya timu ya wanawake. Ametupa nafasi mbalimbali za uongozi, lakini vile vile ameruhusu fedha kutoka kujenga shule mikoa yote 26. Shule ambayo itachukua watoto wa kike hususani kwenye masuala ya masomo ya sayansi pekee. Kwa hiyo wale watoto ambao watabahatika kwenda kwenye hizi shule ambazo Mheshimiwa Rais amejenga, basi wakaweze kuzingatia masomo yao. Tunaiona Tanzania ya kesho ambavyo itaongeza namba ya watoto wa kike ambao wamesoma sayansi. Na ninawapongeza Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwa kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hiki wanachokifanya leo ndio kumpa support Mheshimiwa Rais na kuona kwamba nia yake njema ya kuona kwamba anasaidia watoto wa kike kwenye nyanja mbalimbali na hata kujenga shule hizi maalum za sayansi, na wao wanamsapoti kwa kuona kwamba wanaadhimisha siku kwa kutengeneza event ya majadiliano na wakati mwingine hata kudisplay kazi mbalimbali za kuonyesha kwamba watoto wa kike pia tunaweza. Niipongeze pia ofisi ya Waziri Mkuu. Miezi michache iliyopita iliweza kutumia vyuo vyetu vya VETA kuibua vipaji mbalimbali kutoka mtaani. Nimeshuhudia watoto wa kike pale mkoani Mbeya kwenye chuo cha MUST waliweza kudisplay kazi zao mbalimbali za kisayansi. Mtu analeta programu yake nzuri ya kompyuta ambayo yeye ameiwaza na akaiweza kuifanya katika matendo. Unaona namna ambavyo watoto wa kike wanaweza. Kwa hiyo tunapokuwa na watoto wa aina hii tunawapata, basi jamii hasa walimu wajitahidi kuwa na passion, waweze kuwasaidia hawa watoto kufikia malengo yao, wasiwe sehemu ya kuwakatisha tamaa.
Naam, asante sana. Tunakushukuru sana Mhandisi Maryprisca Winfred Mahundi, Naibu Waziri wa Maji, kwa kutenga pia muda wako kuungana nasi asubuhi ya leo, na tunakutakia majukumu mema.
Asante.
Naam, shukran sana, asante. Pia tunashukuru kwa uwepo wenu hapa studio. Asante sana Grace Msumali, mhandisi, na huyu ni mhandisi wa hapa hapa Azam Media na kutusaidia katika mitambo na vitu kama hivyo.
Naam.
Anatupa usaidizi huo. Tunakushukuru sana, asante sana.
Asante.
Na tunakushukuru pia Dr. Hulda Gideon, mratibu mtafiti mwandamizi kutoka COSTECH, na asante sana Dr. Consalva Msigwa, mhadhiri kutoka DIT. Asanteni na heri ya siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi.
Asante.
Hongereni sana.
Asante.
Naam, tunahitimisha hivi Shajara, tutarejea kuendelea nawe.